Walikuwa wakijenga hii hema ya kukutania. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa sababu Mungu katika hii Walawi, mambo ya Walawi, ameanza kuzungumza na Musa kutoka katika hema ya kukutania, ina maana inaonyesha kwamba ile hema waliokuwa wanaijenga sasa imekamilika. Kwa hiyo sasa Mungu anampa Musa maagizo ni namna gani watakuwa wanaendelea kuitumia hiyo hema. Na katika sura hii kimojawapo ambacho Mungu anampa maelekezo ni namna ya kutolea matoleo katika hiyo hema ya kukutania. Kwa hiyo inaonekana kabla walikuwa pia hawana mahali maalum pa kutolea matoleo yao au pa kutolea sadaka zao, lakini sasa wameshatengeneza hema ya kukutania sawasawa na maagizo ya Mungu, na sasa wana mahali pa kumtolea Mungu. Na Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waje wanitolee sadaka zao. Na pia anatoa masharti ya hizo sadaka ziwe za namna gani. Sadaka zitoke katika mifugo yao, zitoke katika mibaraka yao. Mifugo yao inaonyesha kwamba zile baraka ambazo Mungu amempa mtu ndizo ambazo Mungu anataka watu wamtolee kutoka katika hivyo. Kila mtu amebarikiwa na Bwana. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba mimi sina cha kumfanyia Mungu. Uhai tulio nao tu ni baraka pia ambayo Mungu ametupa. Nguvu ambazo tunazo ni baraka ambazo Mungu ametupa. Kwa hiyo tunacho kitu cha kumtolea Mungu. Hatuwezi kusema kwamba hatuna kitu cha kumtolea Mungu. Lakini pia anasema kwamba matoleo hayo yawe kamilifu, kama ulivyoongea wote, kwamba matoleo haya ni lazima yawe kamilifu na yaletwe malangoni pa hema ya kukutania. Kwa hiyo kuna mahali pa kutolea matoleo, sio kila mahali pa kutoa matoleo. Usije ukasema Bwana, mimi sadaka zangu nazipelekaga tu mahali fulani, kwa hiyo mimi siwezi kutoa sadaka katika hema ya kukutania, siwezi kutoa sadaka katika nyumba ya Bwana. Mungu anamwagiza Musa hapa kwamba lazima sadaka zao ziletwe katika madhabahu, katika hema ya kukutania. Kwa hiyo kila sadaka ina mahali pake pa kutolewa. Ndio maana hata waganga wa kienyeji wao wana mahali pao, wao wanakwenda kwenye mito, wao wanakwenda chini ya miti, wao wanakwenda baharini, wanakwenda sehemu tofauti tofauti kutoa sadaka zao. Lakini sisi ambao ni wana wa Mungu, sadaka zetu tunazitoa katika nyumba ya Mungu, katika madhabahu ya Mungu, ile madhabahu ambayo inakulisha, inakuhudumia maisha yako. Hapo ndipo ambapo utapeleka sadaka zako. Na kwa kufanya hivyo, Mungu anasema kwamba sadaka hizo zitapata kibali. Lakini pia anasema kwamba hiyo sadaka tunayoitoa ni lazima anayeitoa aweke mikono yake juu ya hiyo sadaka. Kwa nini? Pale kuna exchange, kuna kubadilishana, kwa sababu sadaka nyingi walizokuwa wakizitoa walikuwa wanazitoa kwa ajili ya maisha yao, walikuwa wanazitoa kwa ajili ya kupatanishwa na Mungu. Kwa hiyo mtu anapoweka mikono juu ya ile sadaka, anaweka ili maisha yake yapatanishwe na Mungu. Na Biblia inasema hapa katika mstari wa 4 kwamba kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili yake, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake. Kwa hiyo anapoweka mikono juu ya hiyo sadaka, anayakabidhi maisha yake, anakabidhi ule udhaifu wake ambao amekuja nao, ambao anataka Bwana amtendee, anakabidhi chochote ambacho anataka kibadilishane, yani anakabidhi, ana exchange, anabadilisha yale ambayo anayoyataka Mungu ayasikie kwa kuyaweka juu ya ile sadaka. Kwa hiyo sadaka inapokwenda kuteketezwa, yale mengine yote nayo yanateketezwa pamoja na ile sadaka. Hapa tunajifunza pia kwamba tunapokuwa tukileta sadaka zetu, tukumbuke kwamba tusipeleke tu kama vile unapeleka tu. Hakikisha unainenea, unaomba juu ya hiyo sadaka, ili kwamba kile unachokitaka kiambatane na ile sadaka, kwa sababu sadaka ni mbegu. Amina. Sadaka yako ni mbegu mbele za Mungu. Kwa hiyo kama ni mbegu, lazima mbegu hiyo itaota, na ikiota itazaa matunda. Kwa hiyo chochote ambacho unaishikamanisha nacho, inapokwenda, inapokufa ile sadaka, itazaa matunda katika maisha yako. Hayo matunda ni yapi unayoyataka? Ni lazima uinenee sadaka yako. Amina. Ni lazima uinenee sadaka yako. Kitu Mungu pia anasema kwamba sadaka hii lazima iwe kamilifu, na kama ikiwa kamilifu inakubaliwa mbele za Bwana kwa ajili ya mtoaji. Mtu wa Mungu, tunasema kwamba sadaka ni mbegu. Hakuna mbegu iliyo dhaifu ambayo itazaa kitu. Amina. Mbegu ili izae mazao au matunda bora ni lazima na yenyewe iwe bora.
Ziwe bora ili zizae matunda yaliyo bora. Mtu atavuna kile anachopanda. Usitarajie kupanda vidhaifu dhaifu, vinyonge vinyonge, alafu ukavune vilivyo bora. Haijawahi kutokea, mtu wa Mungu. Mbegu zozote ambazo zilipandwa ni dhaifu, mara nyingi hazioti, hazitoi chochote. Na mbegu zilizopandwa ambazo zina ubora, mara nyingi zinatoa mazao yaliyo bora. Kwa hiyo angalia sana unavyopanda. Amina. Panda sawa sana na maongozi ya Roho Mtakatifu. Na hiyo sadaka ni lazima ife ndani yako. Ife ndani yako. Kufa maana yake unaitoa mbele za Bwana. Hapa anasema kwamba zitolewe mbele za Bwana. Itoe kama umeitoa kwa Bwana na sahau kuhusu hiyo. Yale mambo unatoa kitu unaanza kukifuatilia, hivi kimeendaje? Hivi zile hela zimetumikaje tumikaje zile? Hivi ule mgao umeendaje? Yaani umetoa lakini bado unafuatilia matumizi yalikuwaje. Unampa mtu zawadi kwa mfano. Umetoa zawadi kwa mtu tu, rafiki yako au mtu yoyote. Alafu bado unamfuatilia kwamba ametumiaje, amefanyaje. Hiyo sio zawadi, ina maana hujaitoa bado. Chochote ambacho umekitoa ni lazima kife. Kinapokufa kinapokea uthamani wa kuzaa au kinapokea uthamani wa kupata matunda. Ilimgharimu Yesu Kristo kufa ili aweze kuukomboa ulimwengu. Yesu Kristo nafikiri asingekufa leo hii tusingekuwa tuna uwezo wa kusema kwamba kwa damu ya Yesu nimekombolewa, kwa damu ya Yesu niko huru, kwa damu ya Yesu nimeponywa. Tusingekuwa tunaweza, iligharimu afe ili tuweze kupata yote ambayo tunayaclaim, ambayo tunayadai katika madhabahu leo na tunayapata. Kwa hiyo kwa sadaka zetu lazima zitugharimu, lazima zife ndani yetu. Tunapokuja tukishaambatanisha kwamba Bwana, kwa sadaka hii kumbuka familia yangu, kumbuka kazi zangu, kwa sadaka yangu hii ya ujenzi, kumbuka Mungu watoto wangu, kumbuka biashara zangu, kumbuka ukoo wangu, kumbuka jamii yangu. Tukishafanya hivyo tukaitoa, achilia ndani ya moyo wako, iache ife ndani yako ili ikazalishe kile ambacho unakitaka. Isipokufa ndani yako, ina maana bado unaitaka, bado ni sehemu yako. Kwa hiyo bado hukuitoa. Kwa hiyo kama hukuitoa, haijafa, na kama haijafa haiwezi kuzaa. Mbegu ambayo unaipanda shambani, ili indi ile mbegu ya muhindi ili itoe kale kamche, ni lazima kwanza kaoze, kafe, ndio katoe ule mche unaouona. Kwa hiyo chochote ambacho unataka kitoe matunda, kikuzalishie, ni lazima kife ndani yako. Ni lazima ujitenge nacho. Kwa hiyo wewe unaweka mikono yako juu ya hiyo sadaka, unainenea, unaomba, alafu unaiweka. Acha ifanye kazi ya Bwana. Katika kitabu hiki tunaona kwamba wana wa Haruni na Haruni ambao ndio makuhani walikuwa wakiziteketeza hizi sadaka. Amina. Kwa hiyo zinateketezwa na lazima ziteketee. Kwa hiyo usianze na kufuatilia kwamba lilikuwaje, zimefanya kazi ya Mungu. Chochote kilichofanyika zimefanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe amini tu kwamba ninapokwenda kutoa imefanya kazi ya Mungu. Usianze kuhesabu, unaanza kuhesabu na kupanga kwamba makusanyo yote yale. Yani tangu nimeanza ninatoa, ninafanya hivi, lakini hivi sio imekuwaje? Vinafanya kazi ya Mungu, mtu wa Mungu. Na yule anayepanda kwa ukarimu ndiye atakayevuna kwa ukarimu. Anayepanda zaidi ndiye atakayevuna zaidi. Anayepanda haba ndiye atakayevuna haba. Usitarajie kupanda haba alafu ukaona matokeo ambayo ni makubwa. Ukienda kupanda mbegu nusu kilo katika eka moja, mavuno yatakuwa hayo ya kadiri ya mbegu nusu kilo.